Kesi ya O.J. Simpson, maarufu kama The Case of O.J. Simpson, ni moja ya kesi kubwa sana kuwahi kutokea katika karne 20 na 21, na hii ni kwa sababu kadhaa. Kwanza, O.J. Simpson alikuwa ni mtu maarufu sana Marekani kama si duniani kote, kutokana na umahiri wake katika mchezo wa mpira wa miguu wa Kimarekani. Lakini pia kesi hiyo ilifuatiliwa sana na vyombo vya habari na mamilioni ya watu waliitazama duniani kote. Kesi hii ilitokea mwaka 1994, lakini mpaka leo ni moja kati ya kesi za kihistoria zaidi duniani, kiasi kwamba kuna vitabu mpaka filamu kuongelea kesi hii. Sasa video hii si kwa ajili ya kukupa historia ya O.J. Simpson, la hasha, nimekuandalia kila unalohitaji kujua kuhusu kesi hii ambayo O.J. Simpson alituhumiwa kuua watu wawili kwa kuwachoma visu, mmoja akiwa ni mkewe waliachana na mwingine ni mwanaume anayedaiwa kuwa ni mpenzi mpya wa mkewe. Hii ni Kesi Nzito, sehemu ya tatu, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jioni ya tarehe 12 mwaka 1994, O.J. Simpson na mkewe anaitwa Nicole Brown walihudhuria katika onyesho ambalo mtoto wao alikuwa ana perform katika shule aliyokuwa anasoma iliyoitwa Pura Vida Middle School. Baada ya hapo, Nicole na familia yake wakaenda kula katika mgahawa unaoitwa Mezzaluna, lakini hawakumkaribisha OJ. Hivyo OJ akaondoka zake. Katika mgahawa wa Mezzaluna kulikuwa na mhudumu aliyeitwa Ron Goldman ambaye inadaiwa alikuwa karibu sana na Nicole, mke wa zamani wa OJ. Sasa huyu tutaendelea naye hapo mbele. Baada ya kula, Nicole akiwa na watoto wake na familia yake wakaondoka wakaenda sehemu nyingine, kisha wakarudi nyumbani eneo la Bundy Drive huko Brentwood. Majira ya saa 3 na dakika 35 usiku, meneja wa mgahawa wa Mezzaluna anadai kupokea simu kutoka kwa mama yake Nicole akidai kuwa amesahau mgahawani hapo miwani. Baada ya meneja kuiona, aliiweka katika bahasha nyeupe ambayo ilichukuliwa na bwana Ron Goldman akiwa na nia ya kuipeleka nyumbani kwa Nicole. Hivyo Ron aliondoka mgahawani hapo majira ya saa 3 na dakika 50 usiku. Upande wa pili, O.J. Simpson ikiwa na mtu wa karibu wa familia yake aliyeitwa Kato Kaelin walienda kununua chakula katika mgahawa wa McDonald's. Kisha majira ya saa 3 dakika 45 wakarudi nyumbani. Usiku huo O.J. Simpson alitakiwa kuwa kwenye ndege kuelekea Chicago, ambapo kesho yake alitakiwa kucheza golf kama sehemu ya kampeni ya kampuni aliyokuwa mwongeaji wake. Hivyo majira ya saa 4 dakika 25, dereva wa gari aliyetakiwa kumpeleka OJ uwanja wa ndege alifika nyumbani kwa OJ ili kuweza kuanza safari, lakini alipojaribu kumpigia OJ, simu ya nyumbani kwake haikupokelewa na taa zilikuwa zimezimwa kama hakuna mtu. Baadaye gizani aliona kama kivuli cha mtu mwenye umbo kama la OJ akiingia ndani ya nyumba, na baada ya muda taa ikawashwa, na alipopiga tena OJ alipokea simu na kusema kuwa alipitiwa. Hivyo wakaenda uwanja wa ndege na OJ akapanda ndege kuelekea Chicago majira ya saa 5 dakika 45. Sasa turudi eneo la tukio, mtaani Bundy Drive, Brentwood, Los Angeles. Majira ya saa 4 dakika 15 mpaka dakika 55 usiku huo, majirani wanadai walikuwa wakisikia mbwa akibweka sana kuliko kawaida, lakini hawakufuatilia sana. Baadaye kuna jirani mwingine ambaye alikuwa akimtembeza mbwa wake usiku huo, alipita eneo hilo na kumwona mbwa ambaye alikuja kutambulika kuwa ni mbwa wa Nicole akibweka sana, na alipomwona mtu huyo alimfuata, lakini mtu huyo alijaribu kumrudisha alipomkuta. Mbwa akagoma na kuendelea kumfuata jirani huyo. Naye aliamua kumpeleka mbwa huyo kwa majirani wengine ambao baada ya kumwangalia mbwa huyo waliona miguu yake ina damu. Mbwa alikuwa hajatulia na alikuwa akisumbua sana kama kuna jambo fulani linaendelea. Ndipo alipoamua kumwacha awapeleke alikotokea. Mbwa akaanza kuwaongoza majirani hao wawili. Walipofika katika nyumba ya Nicole, mbwa alisimama na kuanza kubweka. Ndipo majirani walipoingia na kukuta mwili wa Nicole ukiwa chini umetapakaa damu na pembeni yake kukiwa na mwili wa Ron Goldman ambaye ndiyo yule alikuwa mgahawani na akachukua bahasha nyeupe ili kupeleka miwani ya mama yake Nicole. Wote walikuwa wamekufa huku wakiwa na majeraha ya kuchomwachomwa visu pamoja na kuchinjwa. Na hapa ilikuwa ni majira ya saa 6 na dakika 10 usiku. Polisi wanakuja na kuchunguza na kupata vidhibiti mbalimbali.
Baada ya muda, O.J. Simpson anatambulika kuwa mtuhumiwa namba moja wa mauaji hayo. Nini kilikutwa eneo la tukio? Wacha tuendelee. Polisi baada ya kufika eneo la tukio na kuona mauaji, walikuta vidhibiti vitatu: glovu ya mkono wa kulia iliyo na damu, alama za viatu ilivyodhaniwa ni vya muuaji alipokuwa anaondoka eneo la tukio, pamoja na kofia. Lakini pia waligundua kuwa watoto wa Nicole aliozaa na O.J. Simpson walikuwa ndani wamelala. Hivyo polisi waliamua kupiga simu nyumbani kwa OJ ili ajue kinachoendelea nyumbani kwa mkeo wa zamani. Simu ya nyumbani kwake iliita mara 30 bila ya kupokelewa. Hivyo polisi hao wakaamua kwenda mpaka nyumbani kwa OJ, maana haikuwa mbali na eneo la tukio. Walipofika walikutwa pamefungwa, lakini waliona damu nje, hivyo walihisi yawezekana kuna mauaji mengine yanaendelea ndani ya nyumba. Ndipo polisi mmoja akaamua kuruka ukuta na kuingia ndani ili awafungulie wengine waingie, licha ya kuwa hawakuwa na kibali cha mahakama cha kuingia kwenye nyumba ya mtu. Walipoingia walikuta glove ya mkono wa kushoto kama walioikuta eneo la tukio. Walipompigia OJ na kumpa taarifa ya mkewe kufa, swali lake lilikuwa ni hili: nani kamuua? Na swali jingine akauliza, watoto wameona mwili wa Nicole? Maswali haya yalikuwa yanatafakarisha, amejuaje kuwa Nicole kauawa na amejuaje kama watoto pia hawajauawa? OJ aliporudi, polisi walimhoji maswali mawili matatu, ikiwemo kidonda chake kilichopo mkononi, lakini OJ hakuonekana kutoa majibu ya uhakika na baadaye alisema aliumia bila kujua. Ilipofika tarehe 17 Juni mwaka 1994, wakamfungulia shtaka O.J. Simpson la kuua watu wawili kwa kukusudia. Kwa kuwa alikuwa maarufu sana, kukamatwa kwake kungeleta maswali mengi. Hivyo OJ na polisi walikubaliana kuwa OJ ajipeleke mwenyewe polisi baada ya masaa fulani. Polisi walikubaliana na hilo, kwani waliamini O.J. Simpson hawezi kukimbia, lakini kumbe waliwaza tofauti. Wakati huo OJ alikuwa tayari kashaajili mwanasheria aliyeitwa Shapiro, ambaye naye pia alikuwa tayari ametafuta timu ya wanasheria nguli ambao kwa pamoja walijiita The Dream Team, na wote walikuwa na lengo moja tu, kuihakikishia mahakama kuwa O.J. Simpson hajafanya mauaji hayo. Na mchana huo OJ akiwa nyumbani kwa rafiki yake aliyeitwa Robert Kardashian, aliandika barua tatu, moja kwa mama yake, nyingine kwa watoto wake na nyingine kwa raia, ambazo barua hizi zilikuja kutambulika kama ni ujumbe wa mwisho ambao OJ alitaka uwafikie watu kabla hajajua. Waandishi wa habari walikuwa kituo cha polisi wakimsubiri O.J. Simpson ajilete, lakini muda ukapita bila ya OJ kutokea. Ndipo polisi wakampigia simu mwanasheria wake na kumweleza kuwa watakwenda kumkamata hapo hapo nyumbani kwa Kardashian. Lakini Shapiro alipotaka kwenda kumpa OJ taarifa hiyo, OJ alikuwa tayari kisha kimbia akiwa kwenye gari na rafiki yake aliitwa Al Collins. Baada ya muda polisi walikuwa wameshajua O.J. Simpson yuko eneo gani, hivyo wakaanza kumkimbiza. Haikuchukua muda, vituo vya televisheni vilianza kulionyesha tukio hilo la O.J. Simpson kukimbizwa na magari 20 ya polisi. Lilikuwa ni tukio kubwa sana kuwahi kuonyeshwa kwenye televisheni, huku helikopta za vituo mbalimbali vya televisheni zikiwa hewani kurusha matangazo hayo mubashara. Helikopta hizi zilikuwa karibu sana kiasi kwamba mawimbi yakawa yanaingiliana. O.J. Simpson alikuwa nyuma ya gari yake aina ya Ford Bronco akiwa ameshikilia bastola, na gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na rafiki yake Al Collins. Polisi mmoja alipoisogelea gari hiyo, Collins akamwambia kuwa asifanye lolote, kwani OJ ana bastola na endapo kutatokea lolote bila tahadhari, kwa kuwa walikuwa wanasikiliza redio, ilibidi kituo cha redio wamwite kocha aliyekuwa anamfundisha O.J. Simpson ili amwombe asijiue na ajisalimishe kwa usalama. Kila aliyekuwa anaweza kuongea na O.J. Simpson aliitwa ili amwombe asijiue na asimamishe gari. Baada ya kuongea na kocha wake, OJ alikubali kusimama na kujisalimisha. Baada ya muda, O.J. Simpson akafunguliwa jalada la kufanya mauaji kwa kukusudia na kesi ikaanza. OJ alikana mashtaka hayo, lakini vidhibiti vikaanza kumfunga. Kwanza tuanze na ushahidi wa glove. Glove moja iliyokutwa eneo la tukio ilikuwa ina damu ya Nicole Goldman aliyepeleka miwani na OJ mwenyewe. Lakini pia kofia iliyokutwa ilikutwa na nywele zenye vinasaba vinavyofanana na vya OJ. Kama hiyo haitoshi, nyumbani kwa OJ kulikutwa na damu inayoendana na waliouawa, lakini pia kulikutwa glovu ya mkono wa kushoto yenye damu Inayofanana na ile ya kulia iliyokutwa eneo la tukio. Ushahidi mwingine ilikuwa ni kwamba siku chache nyuma OJ alinunua kisu ambacho kinafanana kabisa na kisu kilichofanya mauaji, japo kisu hicho hakikuonekana. Lakini pia OJ alikuwa na rekodi ya kumpiga mkewe, na polisi walishawahi kwenda mara 9 nyumbani kwa OJ kwa ajili ya kesi za kupigana na mkewe. Mpaka hapo nadhani utakuwa ushaamini kuwa O.J. Simpson alifanya mauaji, lakini huwezi amini, O.J. Simpson alikutwa hana hatia kwenye kesi hiyo na alitoka huru kabisa licha ya vielelezo vyote hivyo. Nini kilisababisha hili? Wacha nikuelezee. Hapo nyuma nimekueleza kuhusu vidhibiti vilivyokutwa. Sasa timu iliyovikusanya kwa ajili ya kwenda kuvipima hawakuvitunza kwa usahihi, waliviacha kwenye gari kwa muda mrefu. Hivyo kwa maana nyingine, vidhibiti vilipata joto, hiyo inaweza kuathiri majibu yatakayotoka maabara. Tuje ushahidi wa glove. Glovu zilizokutwa na kudaiwa kuwa OJ alizivaa wakati akifanya mauaji zililetwa mahakamani, na OJ alipopewa azipime zilikuwa hazimtoshi. Kama hiyo haitoshi, nilikueleza kuna polisi walifika nyumbani kwa O.J. Simpson na wakaruka ukuta kuingia ndani. Sasa polisi wa kwanza kuruka ukuta ndiye aliyekuja kumhoji O.J. Simpson, na wakati akimhoji alikuwa akitumia maneno makali yanayotumika kumdhalilisha mtu mweusi, na alitumia maneno hayo mara 40. Hiyo ilionyesha polisi huyo ana chuki na watu weusi. Lakini pia polisi huyo alikuwa wa kwanza kuruka ukuta na kuingia ndani bila kibali, na ndiye aliyekuwa wa kwanza kuvikuta vidhibiti ndani ya nyumba ya O.J. Simpson. Hii ilisababisha mahakama iamini kuwa askari huyu alipandikiza vidhibiti hivyo kwa makusudi ili kuweza kumpa kesi hiyo O.J. Simpson. Na kutokana na hayo, mahakama ilimwona O.J. Simpson kutokuwa na hatia. Hivyo O.J. Simpson akatoka akiwa huru kabisa. Mpaka hii leo muuaji halisi bado hajajulikana, isipokuwa watu wengi wanaamini kuwa O.J. Simpson alifanya mauaji hayo. OJ alikuwa uraiani kwa amani mpaka mwaka 2007 ambapo alikamatwa baada ya kudaiwa kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha na akakaa jela kwa miaka 9. Hivi sasa na miaka 74 na amekuwa akijihusisha na shughuli mbalimbali za michezo. Asante kwa kuangalia video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi nakutakia wakati mwema kabisa na tukutane tena kwenye video nyingine.